Uchao, maelfu ya wenyeji wa Nairobi hufunga safari kutoka makwao ili kufika maeneo mbalimbali kujitafutia riziki, lakini wengi wao licha ya kuamka mapema sana asubuhi hupoteza muda mwingi wakiwa barabarani kutokana na msongamano mkubwa wa magari au fedha za nauli kuwa juu au vile vile magari yenyewe kutofika kwa wakati ufaao. Mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo alifunga safari katika vituo vya gari ya moshi, vile vile magari ya kibinafsi, matatu na mabasi, na kuzungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu changamoto hiyo wanakabiliana nao kila uchao wanapojaribu kujitafutia riziki zao za kila siku.
Hii ndo taswira kamili ya usafiri jijini Nairobi na viungani mwake. Maelfu ya Wakenya wakiwa katika harakati za kufika katika maeneo yao ya kazi. Licha ya kurauka ili kuwahi shughuli za siku mapema, wengi hupoteza muda mwingi katika vituo vya mabasi na barabarani kutokana na kutokuwepo na usafiri wa kutosha au msongamano wa magari na watu, na kuchangia kupotea kwa mabilioni ya fedha kila uchao.
I've been having a lot of problems arriving on duty very late because of the jam at Nyayo, sometimes Cabanas. But when I started using train, I arrived just in time.
Na kama ulidhani kuabiri gari la moshi ni afueni kwako, umenoa. Na kwa wale wenye magari binafsi, nao hali ni hiyo hiyo.
1 hour.
Ndio maana tumekufanyia tathmini ili ulinganishe kati ya gari moshi, gari ya kibinafsi na matatu. Ni njia gani nafuu na upesi kufika mjini?
Dakika 7 baada ya saa 1 gari moshi lilikuwa tayari lishang'oa nanga. Wengine tayari wameabiri magari yao binafsi, na kina Yahe nao hali ilikuwa hii nusu saa baadaye, walikuwa bado wapo hapa wakisubiri usafiri wa basi. Na ikiwa huwezi kusubiri zaidi, basi huna budi kuabiri bodaboda, wenye bodaboda wakiwa chonjo ili kuwabeba abiria walio na haraka kwa shilingi 500 hadi jijini.
Actually, I stayed in Machakos. I light there to pick this train because I find it reliable. I leave my car at Machakos town, then take a matatu, which drops me at Syokimau railway station.
Baada ya muda wa nusu saa, niliwasili katika kituo cha gari moshi jijini. Aliyekuwa akitumia gari binafsi Beti bado yuko maeneo ya Bellevue, takriban kilomita 7 kufika katikati ya jiji. Wembe ulikuwa huo huo kwa Ian na abiria wengine waliotumia basi.
Kutoka hapa saizi niko Nyayo, nikisema nifike mpaka town nitakuwa nimefika saa 3:30, saa 4 hivi kibakia.
Hii ndiyo hali halisia inayoathiri uchumi wetu, kwani huenda muda unaopotea hapa ukatosha kuifanya kazi ya thamani ya mabilioni ya pesa.
When I use my own vehicle, I usually spend return 1,000 shillings and I get stuck in the jam. But when I come my matatu or Nissan and I alight at Syokimau railway station and get the railway line, the railway at the train, I usually spend 160.
Beti naye baada ya saa 2 akawasili jijini, wakipishana na Ian kwa dakika 10 pekee. Na si hayo tu kwa wenye magari binafsi, kuna ada ya kuegesha ya 300, huku waabiria wa gari moshi wakitumia nusu saa pekee kufika jijini kwa malipo ya shilingi 60 pekee kutoka Syokimau. Kutokana na msongamano barabarani, Wakenya wengi sasa wameyabwaga magari yao na kuamua kutumia gari moshi, ijapo pia lina changamoto zake. Nafasi haitoshi ndani, na pia si sehemu zote nchini Kenya zilizo na njia ya gari moshi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.